Ile bidii uko nayo ya kumtumikia Mungu. Naye anakupangia, anajua wewe leo utampinga, kesho utampinga, mwaka huu utampinga, miaka 3 inakuja utampinga, lakini mwaka wa 5 atakuwa amemalizana na wewe. Shetani anakaa anafanya mahesabu bila atakumaliza. Kwa maana anajua ukianza vizuri na umalize vibaya, hakuna kitu utakuwa umefanya. Anashinda na wewe wakati wa kwanza, na vile utamtisha na vile utamkemea, anashinda. Utamkemea na utamfukuza na ataenda. Lakini naye anajua ya kwamba wakati ile mambo yatakuja kwako, atakuwa akatahakikisha kuna mambo ameleta kwako yatakuvunja moyo ama ya kukatisha tamaa, na ile imani uliyekuwa nayo iishe. Na ndio Paulo alikuwa anauliza wale watu, sijui ni nani aliyewaroga, mlianza na roho mnaenda kumalizia katika nini? Mwili. Na hakuna kitu kingine kibaya kama kuwa umepiga shetani alafu baadaye ukakuja kuanguka. Shetani anakutesa vibaya. Biblia inatuambia kwamba na anayedhania ameokoka aangalie asifanye nini? Asianguke. Hakuna kitu kingine kibaya ya kuja kuanguka. Afadhali kufa uondoke uende ukuwe hivyo ulivyo kuliko kuja kuanguka. Kwa maana kuanguka utakuwa kama Yudasi. Yesu anasema yule atakayemsaliti mwana wa Adamu ni afadhali angesaliwa. Na kumsaliti mwana wa Adamu dakika 5. Kujenga wokovu kuna ngumu sana. Kukaa ujenge wokovu usimame ni kazi ngumu, lakini kumaliza wokovu ni dakika moja. Ni kama hii nyumba wakati ilijengwa haikujengwa kwa siku mbili. Kuna watu kuna siku walijenga, walisimba msingi, siku nyingine wakakuta wamejenga kosi 3, ingine wakafikisha 5, ingine wakafikisha, ingine wakakuja kujenga juu. Hiyo siku yote kuna kupiga plasta, kupiga rangi, kumaliza. Lakini nyumba hii kumomoa masaa mawili hautakuta kitu kimesimama hapa. Hivyo ndivyo wokovu ulivyo. Wokovu umalizia kwa dakika moja kwa jambo ambalo kumbuka ya kwamba Esau baraka yake ilienda kwa ndengu. Baraka ya Esau na kule na hiyo kung'ang'ana na kufanyia baba yake mambo makubwa siku zote, na ndiye alikuwa analisha baba yake kila siku, lakini siku moja akakuliwa na njaa, na Yakobo akampatia ndengu na baraka ikaenda. Na hii baraka alipigania kwa muda mrefu. Na kwa hivyo na sisi ambaye tumesema tumeokoka, tuangalie wokovu ni kitu wa dhamana kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Hebu tusome katika Wagalatia 5 mstari wa 16.
Wagalatia 5 mstari wa 16 inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnavyotaka.
Sasa na Biblia inasema, nasema muongozo na Roho. Nasema muongozo na Roho, hamtatimiza kama tamaa za mwili. Kwa maana hizi mbili zimepingana, hao wawili wamepingana, roho na mwili. Na unajua ya kwamba mwili uko na tamaa zake na roho iko na tamaa zake. Kila kitu uko na tamaa zake hapo. Roho ako na tamaa zake na mwili uko na tamaa zake. Mwili uko na tamaa za dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na mwili unapendezwa na mambo ya dunia, lakini roho anajua habari ya kuishi milele, na anajua mambo ambaye tumewekewa na Mungu milele ya dhamana kuliko ya dunia. Na ndivyo unaona hawa wawili wanakaa wakipingana, na mpaka mtu anakosa kufanya yale ambaye angetaka kuyafanya. Unakuta mtu ameshindwa kufanya kile ambaye alikuwa akifanye kwa sababu ya hivi vitu, yani mwili na roho kupingana. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba tuweze Kuongozwa na Roho hatutatimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiongozwa na Roho tutaweza kumtumikia Mungu. Hatuwezi kumtumikia Mungu na mwili. Biblia inasema ya kwamba apendaye mwili ni adui wa Mungu. Ule apendaye mambo ya mwili ni adui wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatoanga mtu kwa wokovu kwa njia kidogo tu, kwa uongo. Uongo kidogo hivi tu. Uongo kidogo hivi tu inakutoa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kidogo hivi kinakutoa kwa Mungu. Kwa hivyo tuweze kujua ya kwamba wapendwa, kuna kitu ambaye Yesu Kristo alikuja kukinunua msalabani na damu yake kilio cha dhamana kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ya kwamba hata ukiwa tajiri na ukiwa maskini, watu ukufa the same. Lakini kuenda itategemea na vile mtu alitengeneza njia yake kule mbele. Tajiri na maskini ufa the same. Lakini mahali tunaenda kunategemea vile umetengeneza makao yako ya kule tunaenda. Na najua ya kwamba wale ambao wamempenda Kristo wamepewa ufunuo kuhusu habari ya kule tunakwenda. Wale ambao wamempenda Kristo wana habari ya kwamba ya kule tunakwenda wamefunuliwa. Kwa maana Biblia inatuambia kwamba sisi hatuko gizani, tuko katika nuru. Na Biblia inatuambia yale Kristo aliyotuambia Roho atakuja kuyadhibitisha kwetu na atatufunulia hata yale yayayo. Kuna mambo ambayo Roho anatufunulia leo, yale ambaye Kristo yani hakutuonyesha. Kuna mambo Roho anatufunulia. Kwa maana siku ya leo, siku ile Kristo aliondoka duniani, hakuweza kutufunulia mbingu vile ilivyo. Lakini leo hii watu wanafunuliwa vile mbingu ilivyo, ili Mungu awaonyeshe mahali mnakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tupate kujua ya kwamba Roho ametufunulia na ametuthibitishia ya kwamba kuna makao mengine tunaokwenda. Hatutembei kama watu wako gizani. Hatutembei kama watu wako gizani, tunatembea kama watu wanayejua mahali wanakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo nasema ya kwamba nakwambia kwamba hebu tusomee katika kitabu cha Wakorintho 10 mstari wa 12 hapo. Tujue ya kwamba hakuna kitu kingine. Wacha nikwambie mpendwa, Mungu kuna kitu anafanyanga ili watu wakose kumuelewa. Na Biblia inatuambia kwamba Mungu kuna mambo mengi anafanya ili watu wasio wakamuelewa Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kama kitu moja, kama kifo, Mungu akaweka mtu mwenye haki akafa kama mtu wa kawaida. Na Biblia inaniambia kwamba hiyo ni siri Mungu aliyoweka ili watu waone kama kawaida, wengine wasio wakaelewa. Unajua kuna watu Mungu hataki. Na ndivyo unaonanga unaweza kukuta hata watu wenye haki. Wewe wacha nikwambie kitu moja. Petro alifufua watu wengi, lakini Petro anauawa na watu wakamsulubisha. Na amefufua watu wengi, viwete wametembea, lakini alishikwa na akasulubishwa. Kwa nini Mungu anampatiana asulubishwe? Nikasoma katika maandiko, Biblia inasema ya kwamba Elisha alitenda katika Old Testament, mtu aliyefufua ni Elijah na Elisha. Hakuna mwingine katika Old Testament. Lakini Elisha alikufa na ugonjwa. Sasa ni nini? Na Elijah alikuwa anaponya magonjwa mengi sana, lakini Elijah aligonjeka na akafanya nini? Sasa na unajua katika Old Testament hakuna mtu mwingine hata Elijah hakutenda miujiza ile Elisha ametenda. Elijah alitenda miujiza 8. Elisha alitenda 16. Ndabu. Lakini Elisha akakufa na nini? Paulo alikuwa mtu ambaye watu alikuwa anakuja yani anapatia watu vitambaa. Wanaenda unawekelea mtu anapona. Paulo alikuwa na ugonjwa ambayo usiopona.
Na Paulo anasema mimi nilikuwa mwiba kama ajenti wa shetani. Nikasihi Bwana mara tatu aniondolee, akaniambia neema yangu inakutosha. Kwa hivyo na Paulo anaongea hii maneno vizuri, anasema na nimepewa hii mwiba ili kwa ajili ya mafunuo Mungu amenipatia nisiye nikajivuna. Kwa hivyo kuna mahali Mungu anaangalia, anaona kuna mambo atakuondolea katika maisha, utajivuna ama utatoka katika mapenzi ya Mungu. Inabidi ukae hivyo. Neema ya Mungu itoshe hapo sasa. Yaani ukitaka kutoka hiyo mwiba unakundunga, unarudi, unaposema Mungu nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kitu nataka kukuambia, kitu ya dhamana sana. Unafaa kufikiria siku zote kitu kinaitwa wokovu ambaye tumeokolewa. Hebu tusomee katika kitabu wa Korintho 10 kuanzia mstari wa 12.
Inasema hivi: kwa hiyo anayedhani kuwa amesimama na aangalie asianguke.
Anayedhani amesimama. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mtu anayefikiria amesimama aangalie asiye akaanguka. Kwa nini usio kaanguka? Ni kwa sababu ya matatizo utapata hapa. Unajua kuna watu wanafuata Mungu kwa sababu ile faida wanapata. Na Mungu hatumikiwi kwa sababu ile faida unapata. Mungu anatumikiwa kwa sababu ni Mungu. Kuwa na faida au iwe hata haiko, Mungu unamtumikia kama Mungu. Kama faida itakuja ni mapenzi yake ailete. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alikuwa mtu anamjua Mungu na alikula na umbwa siku zote, na baadaye akachukuliwa mbinguni. Tajiri aliyekuwa akikula kwake na umbwa naye akapelekwa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona Lazaro akifurahia, lakini tajiri alikuwa akilia. Kwa hivyo kuna kitu tunafaa kujua, kumpenda Mungu si kwa ajili ya interest uko nayo. Unampenda Mungu kwa sababu ni baba, kama vile umezaliwa kwa baba yako. Baba yako huwa maskini au vile atakuwa. Na unajua mtu anaye anamtumikia Mungu kwa sababu ile kitu anapata ni mtoto haramu. Kwa nini namuita mtoto haramu? Watoto wale ambaye wanataka baba kwa sababu ya mali, baba akikosa mali, unasikia mtoto anataka baba fulani ambaye si baba yake, akijisifu na yeye, kwa maana hataki yule baba yake ni maskini. Kwa hivyo hatumtumikii Mungu kwa sababu ya faida tunayepata. Kule kuja kwa faida ni mapenzi ya Mungu atupatie baada ya kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatukuji hapa Mungu umwambie Mungu usiponipatia nitaenda, enda. Kwa maana Mungu anataka wale waliozaliwa kwa Mungu. Biblia inasema kwamba katika Yohana 11, Yohana 1:12 inasema walizaliwa si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya damu, ni kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo watu ambao Mungu anawahitaji ni watu waliozaliwa katika Mungu. Kuna watu waliozaliwa katika Mungu na kuna wengine Mungu anasema hao, anasema kwa mifano wasiye wakanijua. Kwa hivyo ndio Mungu anasema waliye wake, anawaambia, si watu wote wanaambiwa. Kwa maana kuna watu wa kuanguka na kuinuka. Kuanguka na kuinuka ni kawaida. Hao wamezoea, hao ni watoto ambaye Biblia wanakaa kwa nyumba. Biblia inasema wakae kwa nyumba isiwe na baridi. Unajua Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu alisema ngano na magugu ikae pamoja na mbuzi na kondoo ikae pamoja? Ni nyumba ya Mungu isikae na baridi. Nyumba watu wakikuja kuta nyumba hakuna watu, watu wataenda. Kwa hivyo kuna watu wengi wanakaa kanisani, si ya kwamba Mungu ako na faida, yani ni kujaza nyumba tu. Na nyumba watajenga na mambo yao mengi watafanya, lakini katika ufalme wa mbinguni hawahesabiwi. Na kuna watu ambaye Biblia inasema hao wamezaliwa kwa ajili ya Mungu, au kuzaliwa kwao. Na mtu aliyezaliwa kwa ajili ya Mungu hawezi kumwasi Mungu kwa jambo lolote. Huyu apate anamwandama Mungu kwa maana Mungu ni baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na ndio Yesu akapatia watu mikate siku moja, siku mbili ya pili walipokuja akawaambia, amunifuati kwa yale mlioyaona matendo makuu ya Mungu. Mnamnifuata kwa sababu ya nini? Ya mikate. Na leo hakuna mikate. Kwa hivyo yule anaenda kutafuta mkate kila siku kwa Mungu, kuna siku itakosekana na atoke na aende. Kwa hivyo tusitafute Mungu wa mikate. Tutafute Mungu ambaye ni baba yetu. Tumezaliwa kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa mbinguni. Sema amen. Hebu tumchangilie Bwana Yesu. Sema amen. Unajua mahali hapa tulipo, Mungu anaangalia kila mtu mmoja ameingia mahali hapa kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anayekuja hapa kutegemea imani ya mtu mwingine msaidie, hatasaidika. Hapa unakuja kwa imani yako. Na Yesu mwenyewe, kama Yesu mwenyewe aliambia watu, alikuwa anaponya mtu anamwambia imani yako imekusaidia. Imani yako imefanya nini? Imekuokoa. Hata mimi ukikuja hapa nikuombea pasipo imani, unafanya kazi ya bure hapa na sikusaidii. Kwa maana si imani yangu utategemea, utategemea imani yako. Na Mungu, Biblia inasema Yesu akaenda kwa kisima mahali watu maelfu wa watu walikuwa wamekusanyika. Maelfu ya watu. Akaenda kwa kile kisima akakuta mtu mmoja, na alipomwangalia akaona anastahili kuponywa. Mtu huyo yaani maelfu ya watu, akaangalia mtu mmoja akaona anafanya nini? Anastahili. Kwa hivyo hata katika kanisa kuna mtu anastahili kupokea baraka na hata kuna mwingine anastahili. Kwa sababu ya roho yake. Tunapokea kwa sababu ya roho zetu. Vile ambaye tunamdhamini Mungu wetu, ambaye tunamtumikia. Kila mtu amekuja mahali hapa, lazima uweke moyo wako kwa Bwana, usiweke moyo wako hata kwa pastor. Ukiweka kwa pastor unategemea mwanadamu. Na ategemea mwanadamu? Sasa ukibeba laana zako usiniletee. Mimi siko hapo. Kwa maana mimi niko hapo kumtegemea Mungu, lakini kwa imani yako na mimi ukikuja hapa Mungu akiona unastahili kuponywa, ningekuwekea mkono unapona. Hiyo ndio tunasaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuweze kuwa na thibitisho moja, mimi Mungu atapitia mimi, lakini anaangalia moyo wako kwanza. Si ya kwamba ataangalia pastor, anaangalia moyo wako. Kwa hivyo moyo wako uandae kwa ajili ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya hivyo tutasaidika. Tutatoka katika utumwa wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Unajua mimi napenda kuambia mtu ukweli. Mimi hakuna mtu naweza kuokoa na hakuna mtu naweza kuponya. Anayeponya watu ni nani? Sasa mimi siwezi kujiwekelea hata siku moja, na sitawahi kujiwekelea hiyo. Kwa maana Biblia inasema Bwana akasema, na utukufu wangu sitawawa na mtu mwingine. Kwa hivyo nikijaribu kuchukua kandoo hivi, Mungu amenikataa. Tunapokea kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo anayedhani amesimama aangalie. Maliza hapo. Sasa imeenda sana, lakini tunakuja tukiwa tumezelewa sana.
Wacha nirudie tena. Kwa hiyo aliyedhani kuwa amesimama na angalie asianguke.
Anayedhani amesimama, anayedhani amesimama aangalie. Majaribu hakuna siku yataondoka tuseme ati tumesimamisha majaribu. Yako kama moto. Na majaribu si ya kujaribu ng'ombe ama mbuzi, ni ya kujaribu watu. Na si watu ambaye watu wale wanajaribiwa ni watu wameokoka. Wale wanajaribiwa ni watu wameokoka. Na ukikuja hapa utuambie yawahi kujaribiwa, tunajua wewe ni devil worshiper. Tunajua wewe ni devil worshiper mia kwa mia. Lakini ukituambia mahali umepitia na huyu Mungu, yaani itigilio na ukulukirete tukamenya wikuna Mulungu.
Ni umagati umantu ba Murungu. Ai yo ture mantu aku kumuraono kama mantu ni soa. Yate kombo.
Question mark.
Ai murome. Rekare itokorea. No tware. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa hivyo kusikia ushuhuda wa Mungu ni Shadraka, Meshaki na Abednego wameingia kwa moto na wametoka.
Amen.
Danieli muombaji mkuu na mtu aliyependwa. Biblia inasema malaika wa Bwana akatokea Danieli akamwambia, ewe Danieli uliopendwa na Mungu. Uliopendwa. Na Danieli ameambiwa hivyo na bado ndani anamwongojea mweke Simoni kwa simba. Wacha kule kupendwa na nani?
Na Mungu.
Alipomwambia Danieli unapendwa, baadaye ndani akamweka wapi? Katika tundu la simba. Na anajaribiwa kwa sababu ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hivyo tuweze kujua ushuhuda ni wakati umepingwa na watu, watu wamekukataa na unang'ang'ana mpaka unawashinda. Hiyo ndio utakuwa na ushuhuda wa Mungu. Sio wakati umeshindwa, sio wakati ambao umetikiswa, ni wakati umeshinda ndio tushuhudie Mungu wako. Mtu aliyoshindwa asituambie kitu. Mtu aliyopigwa na shetani akakutoa nje, wacha maushuhuda yako Bwana kuvunja watu moyo. Tuambie vile umepigana vita. Na Paulo anasema vita vyangu nimepigana vizuri na nimeshinda.
Amen.
Maliza mzee.
13 inasema hivi. Inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Sikiza sasa. Jaribu halikuwapata nyinyi. Mmejaribiwa kama wanadamu wengine. Sasa hakuna jaribu limekuja special utuletee yako special. Jaribu liliowapata ni kama jaribu la kawaida wanadamu wengine.
Wanadamu wengine. Inasema ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezalo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Kutokea. Yaani Mungu anaongojea milango yote imefungana. Sasa hapo anakufungua kama mlango tu wa kutoka. Ukiwa katika hatari hiyo yote anakufungulia kanini? Kamlango wa kutoka. Na jaribu tunayejaribiwa lazima tupate mlango huko ili tuweze kustahimili wokovu. Lakini Mkristo asiyejaribiwa, Mkristo asiyelala njaa na kuwa na mali, ukiona mali ya kuiba na uibi, huyo si Mkristo, ni kafiri hiyo mkubwa. Mkristo analala njaa na akaona mali ya mwalimu naweza kuchukua pale na analala njaa siku hiyo. Unakasha tu ili uweze kulipa gharama ya wokovu. Gharama ya wokovu inalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, shetani anakupatia mali, anakuambia utalipa baadaye. Baadaye utalipa na mtoto ama na mama yako. Lakini Mungu unalipa gharama kwanza. Mungu tunalipa gharama kwanza sisi. Sisi ni gharama tunalipa kwanza. Kwa shetani mtu anapatiwa malipo baadaye.
Gharama banda. Leta mtoto.
Anashinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Mungu hakuna kupokea bila kulipa gharama. Tunalipa gharama kwanza.
Amen.
Kwa hiyo mtu aliyo tayari kulipa gharama ako na karama kuu ya Mungu na ataenda mbali. Aliye tayari kupigana vita na kulipa gharama yake kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu ambao watakuwa nyuma yako ukiwaambia nina Mungu, wanakubali Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa hivyo mtu anayedhani ameokoka aangalie asifanye nini? Ukianguka story yako kwisha. Inua mikono yako kwa Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, lakini nakuomba Bwana unisaidie, unisamehe yale nilikuwa sijui. Leo Nimejua na nitasimama, na makosa yangu nitarekebisha ili nikutumikie. Niliyoyakosa nitarekebisha ili nikutumikie kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Kutoka siku ya leo naomba Roho wako aniongoze, niweze kukutumikia, niweze kushinda huu mwili katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Sema amen. Tushangilie Bwana Yesu. Wale wamekuja baada.